Niwapongeze sana wananchi wa Randa wote kwa ujumla wake kwa namna mnavyojitoa kwenye shughuli za maendeleo. Niwapongeze sana Mheshimiwa diwani wenu anavyoshiriki kwenye shughuli za maendeleo kwa kusanya pamoja, kuhakikisha angalau mnayafanya yale ambayo yalikuwa ni mapungufu yenu, ni changamoto zenu kama wananchi. Kiukweli hongereni sana watu wa Randa na watu wa Kigunga kwa ujumla wake. Jipigieni makofi ndugu zangu. Wakati nimesikia mnavutana kupata sekondari kati yenu nyinyi na watu wa Masara, nikamshauri Mheshimiwa diwani nikamwambia, kwani kuna ubaya gani watu wa Randa wakawa na sekondari na wale watu wa upande wa pili na wenyewe kama wanaona wanatakiwa kuwa na sekondari kwa kuwa wana shule ya msingi, kuna shida gani maeneo yote kuliko wanyang'anya watu wa Randa upeleke Masara na unyang'anya watu wa Masara ulete Randa? Matokeo yake tungetengeneza mpasuko mkubwa na nyinyi ni ndugu. Nishukuru kwamba mlikubali wote, si ndio? Mkaridhia na mmeanza kwenye eneo lenu kujenga sekondari hii. Na mimi mmeniita leo, pamoja na kwamba mengi nitazungumza kwenye mkutano wa hadhara, na niwaombe kweli mje ili tuzungumze mengi kule. Hapa nimekuja kwa kazi moja tu, kuja kuona jengo lenu hili ambalo mnajenga, jengo zuri na mmeanza vizuri. Naona kuna vyumba viwili na ofisi katikati. Mmeanza msingi wenyewe kama ambavyo mlileta kipindi kile cha zahanati, napo mlileta msingi ukiwa hivi hivi. Wakati ule mlikuwa mnashauriana namna ya kumwaga foundation hapa, mtumie simenti nyingi sana. Nikawashauri, nikamwambia hatuwezi kumwaga mifuko 100 hapa, mifuko 80 hapa, na wakati tunaweza kushughulika na msingi peke yake. Tukaweka nchi kadhaa, tukajenga tofali zikanyanyuka hapa, tukajaza vifusi tukashindilia. Na nafikiri ndivyo mliofanya kwenye zahanati, na tukapunguza gharama kubwa ambazo wananchi wangechangishwa. Ninaamini hata hapa mtafanya hivyo, si ndio? Tupunguze gharama ambayo wananchi inawezekana maskini ya Mungu angechangishwa, lakini tunajenga kwa sababu ni juhudi na nguvu za wananchi. Tunajenga kitu ambacho ni imara, hatuchakachui, lakini kinakuwa kimetusaidia kupunguza gharama kwa wananchi wetu hawa kuwachangisha. Watu wa Randa nitawapa mifuko 50 na watu wa Masara nitawapa mifuko 50 ili wasaidie kwenye kupunguza gharama zile ambazo mnazo. Sasa nimesikia kwenye risala yenu mmesema kuna nondo, nikasikia mnataka kulaza nondo. Sikujua zile nondo mnataka kuzilaza kwenye level ipi, lakini ninaamini kwamba kama tulivyokubaliana huku katikati huwa hatumwagi foundation. Kwa hiyo mtakuwa ni nondo za kwenye msingi, si ndio? Ili angalau kuzungusha pande zote. Na baada ya hapo sasa ndo mnaanza kunyanyua. Lakini pia hamjanionyesha kama mna tofali eneo hili. Tofali bado hamjaanza kufyatua. Mnanunua tofali. Kwa hiyo mifuko yangu nyinyi mngepata, manake mngeanza kusimamishia jengo, si ndio? Tofali mnanunua lini ili tupate suluhisho sasa? Nyinyi mmepanga mwezi wa ngapi mtakuwa na tofali? Mnajipa muda gani kuchangisha wananchi ili wawe na tofali?
Mheshimiwa, baada ya wiki 2 tutakuwa tumeshapata tofali.
Baada ya wiki mbili mtakuwa mmepata tofali.
Yes, kwa sababu taratibu zimeshafanyika zote.
Sasa wiki mbili.
Yes.
Ndugu zangu, mimi niliwaahidi, sitaki niwe muongo. Nilisema mifuko 50 nitawapa kupitia fedha ya mfuko wa jimbo. Nafikiri Mheshimiwa diwani nilimwambia. Mifuko 50 ya hapa na mifuko 50 ya watu wa Masara. Na utaratibu wa fedha mfuko wa jimbo, kama mnakumbuka, miezi miwili mitatu iliyopita niliwapa kwa ajili ya zahanati, si ndio? Nyinyi kila muda nikiitoa ile hela huwa nawapa kwa ushirikiano anaonipa diwani. Sijawahi kumwacha, kila nikiigawa, na naigawa kila ndani ya miezi 6. Kila baada ndani ya miezi 6 ile haijapinduka huwa tunapewa, na mimi huwa nakaa kwa ajili ya kuigawa. Tunakaa tena mwezi wa 10 ili niipitishe sasa, nione namna gani ambayo nitawasaidia ili iweze kuwasukuma. Lakini kwa kuwa mnaanza, mmesema ndani ya wiki 2, na kwa ushirikiano anaonipa diwani, achana na ile mifuko 50 itakayokuja baadaye, mimi nitawatafutia 500,000 kwenye jengo hili na 500,000 kwenye jengo lile ili liwasukume kwenye kuanza kujenga. Wakati mnasubiri mifuko yangu 50. Sasa kama mtakuwa mmeanza kwa kutumia gharama zenu, ile 50 ikija mtajua mnaingiza wapi. Kama mtakuwa mmefika hatua hamuhitaji simenti, mtabadilisha mpeleke kwenye mabati kama mlivyofanya huko nyuma. Lakini 500,000 yangu mimi itawasaidia kwenye kulipa mafundi, inaweza ikasaidia. Nimeona gharama za fundi mmesema 500,000 na ngapi?
500,000 noti.
500,000. Kwa hiyo mimi 500,000 ya mafundi nitawapa mimi. Nyinyi muwe na tofali ili muanze kusimama. Hiyo naitoa nje ya ile fedha ya mifuko 50. Tuelewana vizuri? Hapo sawa sawa ndugu zangu. Kwa nyinyi jibaneni mpate hizo tofali na simenti kidogo ya kwanza kusimamisha jengo. Gharama za ufundi 500,000 nitatoa mimi hapa na nitatoa pia kule nakokwenda.
Wananchi kukaa kwa pamoja na kuazimia kujenga sekondari. Wananchi walibaini changamoto Mbalimbali zilizowakabili watoto wanaofaulu kujiunga na kidato cha kwanza. Watoto walitembea mwendo mrefu kila siku kilomita 12, ina maana kwenda na kurudi. Kila mmoja alikosa kusoma kwa ufanisi. Hii ilisababisha utoro kwa wanafunzi, wasichana kupata mimba kutokana na kupata vishawishi njiani, pamoja na watoto kupata shida ya vidonda vya tumbo, hatimaye watoto kukata tamaa na kusoma, na pamoja na ajali barabarani. Taarifa ya utekelezaji. Shule hii ilianza kujengwa mwezi wa 6 2024. Wananchi walipoamua kuichangia sekondari au kujenga kwa pamoja, walianza kama ifuatavyo. Wote walihamasika bila kujali na kutoa chochote walichokuwa nacho kidogo. Hiyo ndio iliyofikisha hatua hii. Shukrani. Namba 3. Hatuna budi kutoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, pia bila kumsahau mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa wilaya, diwani wa kata Kigunga, serikali ya kijiji kwa kuzingatia elimu na kwa kuzingatia kwamba wote wanahusika katika mnyororo mzima pamoja na wananchi wote. Pia shukrani za dhati zimwendee mbunge wa jimbo la Rorya Mheshimiwa Jafari Wambura Chege kwa kufanya harakati mbalimbali za maendeleo ndani ya wilaya ya Rorya na taifa kwa ujumla. Pia tunapongeza chama tawala CCM kutukumbuka kwa hili. Pia tunawakumbusha watoto wetu waweze kusoma ili wao waje taifa la kesho kwa ajili ya maendeleo yetu.
Hawa wananchi wa Randa kwa ujumla, nadhani umeona kazi yao, wanaunga jitihada zako wewe mheshimiwa. Wamejitolea kujenga sekondari mbili, na kwa hatua hii waliofikia wamekuleta ili uone kazi yao walioifanya. Wamefanya kazi kubwa, ni wananchi wanyonge, watoto wao wanatembea zaidi ya kilomita 10 kwenda kusoma Bukama. Leo hii wameamua wenyewe kwamba wajenge sekondari wawapumzishe watoto wao. Lakini mheshimiwa, ni kuombe, mainjinia wanawachelewesha hawa ndugu zangu, wanachelewa kuja kuwakagulia. Leo hii wamesimama kwa sababu injinia hajafika hapa kukagua. Lakini injinia angekuwa amekagua, maana yake ni kwamba leo ungekuta tofali zote ziko ukutani. Wamejipanga, wana fedha na tayari wana simenti. Kwa hiyo tusaidie, ikiwezekana kesho, kwa kauli yako na kwa nguvu zako, injinia afike awakagulie. Ukirudi wiki kesho, hata ukiwa unapita tu utakuta matofali tayari yameshajengwa kwenye boma hili.